Ala tumtakie amani, ala tumtakie amani, tumtakie amani, ala tumtakie amani, tumtakie amani, ala tumtakie amani, ala tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, ala tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani shehe, tumtakie amani shehe, tumtakie. Tumtakie amani, ala tumtakie amani. Muda muda muda, ala tumtakie amani.
Asalamu alaikum. Gari inaingia ndani au atasimama? Eh? Haya.
Ngoja tuishie hapa. Hebu walioko mbali kule. Wacheni hao wazee, wageni wapite huko. Weka nafasi, sogea huko. Sogeni, sogeni, wageni wapite huko. Jamani, hii fujo hii acheni kwanza hii. Nia bwana ndio bora zaidi kuliko mkono. Sogea huku. Wageni jamani, piteni huku. Haya bwana. Tutapata dua, kila mmoja anuie ya kwake. Sawa? Shekhe, tupe kalima kidogo ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Allahumma salli ala
Bahati nzuri na mimi nimeingia katika uraibu wa kupenda shairi. Wakati tuko barabarani nikaona wema mliotutendea hauna namna ya kulipa, nishughulishe na mimi kichwa changu niandike maneno kidogo kwa ajili yenu, iwe ni shukurani yangu kwenu nyinyi kwa niaba ya wenzangu wote. Nikaitumia Baharul Khafifi, wale watu wa shairi, Baharul Khafifi ambao kafia yake ni mardufatun mutlaqatun mardufatun mausulatun bilin. Kwa nikasema kidogo hapa kwamba la yusama shukuri lakum daiman shuk ram bila istislami dha ihtisani man yara husnan min unasin ghuthaa fakhassaha qad aqwa yadai iktisas kad aqwa yadai iktisasi. Nikisema haitoitwa shukurani yangu kwenu nyinyi milele ni shukurani bila kukubali kwamba hili ni kuitakidi kwamba mmenitenda wema kwa hili mlolifanya. Man yara husnan min unasin ghuthaa au faman yara, kwamba yule ambaye atakayeona wema anaotendewa na watu ni povu tupu, halina maana yoyote, fahassaha, akalidunisha, kad aqawa yadai ikhtisasi, hakika ameitia nguvu mimi mikono yangu mimi kuitakidi kwamba yeye ni mtu duni, kuitakidi kwangu yeye ni mtu duni, nikiwa na maana kwamba ndugu zangu, jambo shukurani haiji ila kwa neema, ni tofauti na hamdu. Shukran ni lazima iwe inaambatana na neema. Ndio Mtume sallallahu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Umeona kwamba ama neema ya Mola wako izungumzie, na atahadduth ni'matillahi shukra, ile kuizungumza. Na mazungumzo yenyewe ni yapi? Ni tahaduthu qalbiyi, na pia ni hii ni tahaduthu lhisiyi na tahaduthu lmaanawi, kuizungumza kwa hisi kama inavyoonekana, na pia kuitahadath, kuizungumza ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tukiri Kwamba mmenitenda wema na kuzungumza wema ndio namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wema mliotufanyia tuliohudhuria wote na wenzangu katika msafara huu, hakuna cha kuwalipa ila kama alivyosema Mtume,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
man ata ilaikum maarufa
Kafiru.
fakafiuhu, anayekutendeni wema mumlipe. Fa in lam tajid ma tukafiunahu fad'u lah, hamna cha kumlipa basi mumuombe Mungu. Sisi tukiri, tunavyojua hali za wenzangu, hilo la mwanzo alilolisisitiza Mtume Muhammad alafu ndo lifuate la pili, hatuna uwezo nalo la kulipa. Tuliokuwa na uwezo nalo ni kuomba dua, kwa sababu wema anagawanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuomba yeye ndo mwenyewe mwenye kipimo. Binadamu hawezi kulipa wema, analipa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili tumelithamini. Nimeona shairi zahitaji kidogo utulivu wa kichwa na kushughulisha sana kichwa, nikaona nikitesa kichwa changu kwa ajili ya haya ambayo mmetufanyia. Sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Na la pili ni tuombe Mungu. Tumeuthamini wema wenu na Mwenyezi Mungu atakuthamini. Nahmaduka nusalli wa nusallimu ala rasulika al-amin. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi haqiqatika wa sirrika sari fil asrar an-nafidh min samai ila sama ila al-malakut al-a'la ila alim al-ghaibi wa shahada. Nas'aluka an tuwafiqana jami'a bil ijaba wa an tuhawwina alaina kulla asir ya muyassira kulli asir fa inna taysira al-asir alayka yasir ya man la yahtaju ila bayani wa tafsir. Hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir, hajatuna ilayka kathir, wa anta alimun biha wa khabir, wa anta alimun biha wa khabir. Faqla anna kulla haja min hawaijina ya dhal jalal wal ikram ya musahila kulli sa'bin shadid wa ya mulayyina qaswati al hadid ya munjiz al amrayn al wa'd wal wa'id ya man amruhu kullu yawmin fi sha'ni wa amri jadid. Akhrijna min halak al karb wa dhiq ila awsa' al faraj wa balad al tariq bika nadfa'u ma nutiqu wa ma la nutiqu wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Ya Rab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacheni mikono bwana jamani kwanza. Na hapa nikumbushe kidogo, Mwenyezi Mungu anaangalia nia. Wanawachuoni waweke ndani ya moyo wako, wala sio mikono tu. Kuna wenzetu hapa wanatushinda na hawakutoa mikono kutokana na uzuri wa nia zao. Shekhe na wenzake huwa wanatushukuru namna hii, lakini kuna wenzangu pale tulipokuwa mlimani tukizungumzia habari hii ya kupokea mashehe, nikawanukulia maneno ya Shekhe Muhammad bin Abubakar al-Burhan, na wanukulia na nyinyi wengine. Shekhe alikuwa anasema al-amru bishai'i an-nahyu an dhiddi, kuamrisha jambo ni kukataza kinyume chake. Kuamrisha jambo ni kukataza. Na mwenyewe alikuwa anasema akipigia mfano kabisa, mtu akikwambia simama, maana yake kwambia usikae. Akishasema tu simama, maana yake ameshakwambia usikae. Kwa hiyo kule kuamrishwa ndio kukatazwa jingine, ndio hiyo. Sasa nikawaambia wenzangu, Mtume asema akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya, watukuzeni wanawazuoni, hakika wanawazuoni ni warisi wa mitume. Hii ni amri ya Mtume. Kinyume chake nini? Nani anaweza kutuambia kinyume chake?
Msiwapuuze. Atakayewapuuza wanawazuoni kampuuza Mungu na mtume wake. Kwa hiyo hili tulilolifanya sisi ni wajibu wetu, pamoja na kwamba tunaonekana tumefanya wema, lakini tumefanya wajibu wetu kwa sababu katuamrisha mtume na katukataza kinyume chake. Tumeelewana ndugu zangu? Inshallah Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu amlipe kheri. Lakini waombe hivi Jumamosi asubuhi hivi hivi tukampokee mudiri hivi hivi, kwa yule ambaye anaitakidi haya ambayo mtume anasema. Gharama ya siku mbili tatu hizi bwana haitakudhuru chochote, wewe utabarikiwa sana. Hata kutiania wewe mwenyewe bwana, kwa ibada yangu hii ya kupokea mashehe, ya Rabbi nakuomba uniondoshe kitu kadha kadha kadha. Tumeelewana jamani? Basi inshallah watu na waondoke, tutaonana inshallah Jumamosi asubuhi kwenda kumpokea mudiri. Ni waombe wote.